Wan koda. An agono kaka to ka wuoyo.
Bwana pok otieko tiyo.
Sasa nikupigia mtu kelele.
Bwana, songeni nyuma mawe nini hii rungu itawapiga bwana.
Goons, goons.
Mimi usijaribu kuniongelea nikiongea.
Haya, oya wewe.
Kwa sababu mimi sipigiangi mtu kelele. Kama napigianga mtu kelele aseme.
Tusonge nyuma.
Mimi sijaipigia mtu kelele. Wacha niongee ujinga yangu na niende.
Mbona isongi?
Bana bro goli wewe toka miwalo hii.
Jatelo, wacha huyu jamaa aongee.
Haya, donjo otanda, donjo dier otanda kanyo.
Mimi sipigiangi mtu kelele. Adang maro.
Amana wuo.
Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina naitwa Kidero Jasuba, mtu wa one term hadi kwa bed.
Wala video nafuata, usiniongeze nika.
Kijana wa Orengo. Mr. Speaker, wacha niwaambie kitu moja.
Mwambie anakuja. Eh, na sawa.
Leo James Orengo amepiga 100%. Mimi wacha niwaambie kitu moja. James Orengo alisema atatokea kwa maandamano, ametokea.
Bana malo jamani.
Unajua hao Waluya wanapiga Orengo na hao Waluya ni masemeji wetu.
Gidwa luore jo one term.
Ukiangalia venye nani ameongea hapo ukweli. Ukiangalia Dennis Wanjala, ukiangalia the former speaker, the former president hapa. Wao watu wanapinga kijana wao number one, na sisi Wajaluo tuna support ndugu yao. Mimi sikuambia Sifuna asiende maandamano. Yeye mwenyewe anajua kwa sababu hajaenda maandamano. Na ile kuwa maandamano ilikuwa kuomboleza, kwa sababu leo sijasikia mtu yeyote amekufa, sijasikia mtu yeyote amefanya nini, amepigwa risasi. Ilikuwa maandamano ya amani. Ile kuwa maandamano tulikuwa tunapeleka flowers. Na mimi nataka niwaambie, sisi tunataka wanaume kama James Orengo. Mtu akisema anatoka anatoka. Sisi tunajua James Orengo ndio party leader wetu. Hata kama ule pia ni party leader huko, akuwa party leader huko.
Gintie adier.
Mimi nataka niwaambie Wajaluo, ni wakati yetu ya kukua pamoja.
Okwamo kae.
Kama tuwezi kuwa pamoja, wacha niwaambie, kama tuwezi kuwa pamoja, hata hii power tunataka hatuwezi pata. Lazima sisi Wajaluo tukae pamoja, tuulize nini tunataka. Lazima tukae chini, kwa sababu ukiangalia Wakamba wako na leader wao, ukiangalia Waluo wako na viongozi wao, ukiangalia Wakisii wako na viongozi wao, sehemu wakikuwa kuna viongozi wao.
Jatelo alo jamani.
Sisi kama Wajaluo peke yetu ndio bado tunapigana, bado wengine tunataka pasi, je, tunataka nini?
Usibore.
Mimi nataka niombe jamii yetu ya Wajaluo. Wajaluo wote tukae, viongozi wetu wakae chini, wasikizane, tutembee na ajenda moja. Kama hata tutatembea na ajenda moja, hakuna kitu tutapata. Na mimi nataka niambie Waluya, wakati Sifuna alianza hii mambo, mimi ni Sifuna, Waluo ndio walikuwa wanampinga. Walikuwa wanasema Natembeya ndio kiongozi. Saa hii wameona tena sijui Sifuna amefanya nini tena, wanaanza kusema Sifuna anapingwa. Mimi nataka niwaambie, ukitaka kuangalia kabila yenye kuangi pamoja ni Waluya. Mluya hawezi akiona Mluya mwenzake akijiinua bado anampiga chini. Wao Waluya tunapata Mudavadi anasema hii, mwingine anasema hii. Waje kaa pamoja. Mimi naambianga kila siku, ukitaka mtu mwenye ako na roho chafu kwa hii kabila ya Kenya ni Mluya. Mluya amekubali.